FPL, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili. Leo tunawaletea madini kuelekea game week 9. Baada ya likizo fupi ya international break, tunakuja tena katika game week 9. Premiere League imerudi, football imerudi, kandanda imerudi. Na sisi wapenzi wa mpira zinapofika wiki kama hizi basi ndo tunafurahi na kuenjoy zaidi. Sasa katika madini katika kuelekea game week 9, kuna timu ambazo tunajua kabisa zina fixture nzuri kwa game week kama 5 hivi zinazokuja. Kwa hiyo kwa sasa ni vizuri tukaweza kuinvest katika wachezaji hao. Lakini pia kuna wachezaji ambao ilitokea wakaweza kupata pointi nyingi katika game zilizopita, lakini sio wachezaji ambao tunatakiwa tuwaangalie kwa ukaribu kusema kwamba ni wachezaji ambao tunatakiwa tuende nao, hapana. Ila sasa nataka nikupe tu madini kwa wachezaji ambao tunaweza kwenda nao katika game week 9 ambao ni Tanzanite. Mmoja wa wachezaji hao basi ni Ollie Watkins. Huyu bana ni striker pale Aston Villa na tunaona amekuwa katika form ambayo ni nzuri sana kwa kipindi hiki. Wanasema labda ni form of his life, kwamba katika kipindi hiki anatupia sana, anatoa sana assist. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenda naye katika game zinazofuata, kwa sababu tunaona kabisa game week 9 anacheza na West Ham ni game ambayo iko open. Game week 10 anacheza na Luton ni game ambayo iko very open. Game week 11 anacheza na Nottingham Forest, bado ni game ambayo bado iko very open. Kwa hiyo kwa mchezaji kama huyu kuminvest ukamweka katika timu yako, basi ni vizuri sana na ana uwezo mkubwa sana wa kukupatia pointi ambazo zitakuwa ni nzuri. Na kama unavyoona katika game zilizopita, kama game 3 4 zilizopita ameweza kufanya vizuri akiondoka na pointi 5, 9, 23 na pia pointi 5 katika game week 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameonyesha kuperform vizuri sana katika kipindi hiki kigumu. Na anapoelekea kipindi ambacho kitakuwa ni chepesi, basi tunaamini ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza wakafanya vizuri sana. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukamwangalia kwa jicho la tatu kumweka katika timu yako basi ni Jarrod Bowen. Huyu ni mchezaji kutoka West Ham pale. Anafanya vizuri sana mpaka sasa ana magoli 5. Na ni mechi 8 ambazo ameweza kucheza, na walikuwa wana mechi ngumu sana mwanzoni. Alikuwa anacheza na Chelsea, wamecheza na Brighton, wamecheza na Man City, wamecheza na Liverpool, lakini huwezi amini mpaka sasa na goli zake 5. Na ni mchezaji ambaye kidogo anatoa pointi nzuri japo mechi zinakuwa ni ngumu. Sasa kwenye mechi zinazokuja ni games ambazo ziko open, yoyote anaweza akafungwa wakati wowote. Wana game inakuja anacheza na Aston Villa, linaweza likatokea jambo lolote hapa. Game itakayofuata anacheza na Everton. Everton wamekuwa wakicheza vizuri, lakini lolote linaweza likatokea kwa sababu ni timu ambazo zimebalance. Na mechi itakayofuata atacheza na Brentford. Kwa hiyo bado ni game ambazo ziko open. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumweka Jarrod Bowen katika timu yako, basi ni wakati wako sasa kuweza kumchukua na kumweka katika timu yako. Mchezaji mwingine ambaye unaweza kwenda naye katika timu yako ni Kieran Trippier. Huyu bana ni mchezaji kutoka Newcastle pale, na kama kikosi chako kinakuruhusu kwa budget ulionayo, basi huyu ni mchezaji wa muhimu sana katika timu yako kwa sasa, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wanatoa sana assist katika mechi wanazocheza, na tayari mwanzo walikuwa na game ngumu sana, lakini zimeshapita, na sasa hivi game wanazokwenda kukutana nazo ni zile ambazo ziko zimebalance. Mechi inayofuata anacheza na Crystal Palace, mechi inakuja anacheza na Wolves, alafu wanakutana na Arsenal. Lakini kabla hajakutana na Arsenal hapo, basi kuna game mbili ambazo anaweza akakupa point nzuri kabisa katika kikosi chako. Kwa hiyo Kieran Trippier ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza kuwa nao katika kikosi chako na wakakufanyia mambo yanayopendeza, mambo ya ajabu. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukaenda naye katika kikosi chako katika kipindi hiki kigumu au kipindi hiki ambacho sasa fantasy ndio inapamba moto, ni Mohamed Salah. Kama kikosi pia kinakuruhusu kuwa na Mohamed Salah katika timu yako, basi Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao kwa kipindi hiki kinachofuata basi ni vizuri ukawa naye. Kama utakosa kuwa na Mohamed Salah, basi at least jitahidi uweze kupata investment ya wachezaji kutoka Liverpool, kwa sababu game zinazofuata kidogo kwa Liverpool zinakuwa ziko ni game ambazo ni nzuri. Game inayofuata Liverpool anacheza na Everton, hii ni Merseyside Derby. Na tunajua kabisa Mohamed Salah katika game kama hizi huwa anaondoka, anapenda sana sifa katika game kama hizi. Kwa hiyo ukiwa naye sifa atakazozipata huko basi na wewe zitakusaidia. Game itakayofuata baada ya Everton anacheza na Nottingham Forest, na baada ya Nottingham Forest wanacheza na Luton Town. Kwa hiyo ukiangalia game zote hizi ni game ambazo ziko very open kwa mchezaji kama Mohamed Salah au mchezaji mwingine wa Liverpool kama utaweza kumpata. Kuna Luis Diaz hapo, ni wachezaji wazuri. Kuna striker yule Darwin Nunez, pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanaweza wakakupatia matokeo mazuri kulingana na kikosi chako. Kuangalia bajeti ulionayo, basi uweze kuweka wachezaji ambao watakufaidisha katika game zinazofuata ikiwemo game week 9. Na mchezaji mwingine ambaye unaweza ukaenda naye katika kikosi chako ni Diaby. Huyu bwana ni midfield pale Aston Villa. Game iliyopita kidogo alikuwa na flag, watu wengi wakamkimbia, lakini aliweza kucheza, na kama tunavyoona katika game zinazofuata game ziko moderate sana, yani ni game ambazo ni 50-50, chochote kinaweza kutokea wakati wowote, na huyu ni mchezaji ambaye anacheza nyuma ya striker, kwa hiyo anaweza kukupatia assist, anaweza kukupatia goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukamuinvest katika timu yako na ataweza kukupatia matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa wachezaji hao tumeshawaona watano ambao ni wachezaji unaweza ukainvest au ni madini tunawaita Tanzanite katika kipindi hiki, kwa sababu wana game ambazo ni nzuri, ni ziko open na ni wachezaji wazuri. Tumemwongelea Mohamed Salah, tumemwongelea Jarrod Bowen, tumemwongelea Trippier, tumemwongelea Ollie Watkins, lakini pia na Moussa Diaby. Tunaenda sasa kwa wachezaji ambao haututakiwi kuwa nao. Mmoja wapo ni Scott McTominay. Huyu bwana ni midfield pale Manchester United, aliondoka na point 14, lakini kama unavyojua aliingia dakika ya 80 na ngapi huko, dakika ya 93 akafunga goli, dakika ya 97 akafunga goli. Kwa hiyo kwenye fantasy huko bwana akaondoka na point 14. Sasa watu wanaweza wakaangalia wakaona point ni nyingi, mchezaji yuko Manchester United, lakini hawa ni wachezaji ambao hawapati nafasi nyingi katika timu zao, na kama sisi mashabiki wa Manchester United tunajua kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye hapati nafasi kabisa. Kwa hiyo anaweza akaanza kupata nafasi sasa hivi, lakini bado ni ngumu sana kuona anaweza kupata nafasi kwa haraka. Mchezaji mwingine ambaye watu tunaweza tukasema tumpe nafasi ni Raheem Sterling, kwa sababu game iliyopita ameondoka na point 16. It's okay, well and good. Lakini ukiangalia game zilizopita nyingi, mara anaondoka na point 0, mara anaondoka na point 2, mara 2, mara 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hajawa na consistency bado. Ukiangalia tu timu anayocheza ni timu nzuri. Ukiangalia point ambazo anapata kama mara mbili hivi mpaka sasa amechukua point 16, kuna game alichukua point 19. Kwa hiyo bado tunaona kama ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini tukiangalia pia na game zinazofuata, game inayofuata Chelsea wanacheza na Arsenal. Baada ya Arsenal hapo tena wanakuja kukutana na Tottenham katika game ya 11. Tottenham sasa hivi wako on fire. Kwa hiyo bado tumpe nafasi, tumwangalie zaidi Sterling. Anaweza akafanya mambo mazuri, lakini bado ni probability. Yani unaweza ukamweka katika timu yako alafu game inayofuata akachukua point 0 ikawa ni hasara kwako. Wachezaji wengine ambao tunaweza tukawaangalia tukaenda nao katika timu yetu ambao hatutaki kwenda nao kwa sasa hivi katika timu zetu, basi tuna huyu kipa wa Crystal Palace, huyu anaitwa Sam Johnstone. Johnstone bana amekuwa akichukua point sana katika mechi zilizokuwa zinapita hapa. Na tangu Dean Henderson ambaye alinunuliwa na Crystal Palace kupata majeraha, Sam Johnstone amekuwa ni mchezaji ambaye anapewa nafasi. Kwa hiyo amechukua pointi nyingi sana katika mechi kama tatu hivi nne zilizopita hapa nyuma, lakini tukiangalia game zinazofuata mbeleni, wanakutana na Newcastle, wanakutana na Tottenham, wanakutana na Burnley. Burnley kidogo ni game ambayo bado iko 50-50, lakini tukiangalia game ya Tottenham, Ukiangalia game ya Newcastle ni game ambazo ni very tough kwa Crystal Palace. Ukitoa game hizo walizocheza na Man United huko nyuma, akaweza kupata pointi nyingi, lakini kwa game hizi zinazokuja hawa ni watu ambao ukiangalia XG zao ziko juu sana. Kwa hiyo atakuwa ni kipa ambaye atakuwa na nafasi kubwa ya kufungwa katika game zinazofuata. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumkimbilia sana kwa sasa hivi, tumpe nafasi. Tumpe nafasi, baadaye labda inawezekana tukamtumia. Mchezaji mwingine ni Joachim Andersen. Huyu bana ni mchezaji mzuri na ni defender mzuri, lakini kwa sasa hivi kwa game hizi ambazo zinafuata kidogo ni game ambazo ziko very tough kwa Crystal Palace, na kwa defender tunaamini kwamba anaweza akapoteza wakati wowote. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, subiri kidogo hizi game zilizo tight hapa ziweze kupita, alafu mbeleni huko unaweza ukamchukua, kwa sababu mpaka sasa kumekuwa kuna lack of defenders ambao unaweza ukawategemea sana katika timu yako. Lakini kama unahitaji sana defender, basi mwangalia pale Liverpool, unaweza ukapata defender ambao watakuwa ni wazuri, au angalia Aston Villa, au tuende ukamchukua hata Vladimir Coufal, yule ni fullback pale West Ham, kidogo wana game ambazo ni nzuri, unaweza ukawa rotate. Lakini huyu mwache kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu game zinazofuata ni ngumu kidogo kwa upande wake. Kwa hiyo sio wa kumkimbilia kwa kipindi hiki. Mchezaji mwingine ambaye sio wa kumkimbilia kwa kipindi hiki cha sasa, kuna defender yuko pale Tottenham Hotspur anaitwa Micky van der Ven. Huyu bana katika game iliyopita alichukua pointi zake 15. Yeye ndo alikuwa match winner katika game ambayo walicheza na Luton Town, japo walikuwa wako pungufu Tottenham Hotspur, lakini waliweza kupata ushindi mwembamba, lakini kwa sababu walikuwa wako nusu ni ushindi mkubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi wanaongoza, wako on top of the league. Lakini kwa huyu ni mchezaji ambaye haonekani sana kama ni mtu mwenye madhara ambaye anaweza akakupa point kama hivyo labda ya kufunga goli, kutoa assist, kwa sababu amekuwa akitumika sana kama mtu wa kucover ile space inayobaki nyuma baada ya wao kuwa wameenda kushambulia sana. Kwa hiyo ilitokea set piece akaweza kutupia goli. Kwa hiyo sio wa kumkimbilia kwa sababu hauamini kama kila set piece itakayofuata ataweza kutupia goli, kwa sababu hili ndio goli lake la kwanza katika msimu huu. Basi tumpe nafasi, tumwangalie kwanza, tuone nini kitaweza kutokea hapo mbeleni. Wachezaji ambao ni sio wa kuwakimbilia kwa kipindi hiki, au ni watano ambao nimekupatia kwa sasa, ambao watu wengi wanawakimbilia lakini sio wa kuwakimbilia, akiwemo Scott McTominay, Raheem Sterling, Sam Johnstone, Joachim Andersen pamoja na Micky van der Ven. Kwa hawa ni wachezaji watano ambao hutakiwi kuwakimbilia kwa sasa. Tusubiri tuwape muda, tuangalie je watatupa returns zinazohitajika. Kama tunavyojua Spurs pale kuna wachezaji wengine wazuri, bado kuna defenders wengine ambao ni wazuri ambao wanafanya attacking nyingi sana. Kwa hiyo nenda ka invest katika defenders hao, lakini huyu kidogo sasa hivi muache, then utaangalia mbeleni anaweza akawa ni mchezaji wa muhimu. Mwezi Oktoba tunaendelea nao baada ya kipindi kirefu hiki cha international break, lakini sasa tunarudi tena katika Fantasy Premier League, tunarudi katika Premier League, games zinarudi za ligi, tunaendelea na game zetu kama kawaida. Kwa hiyo tujiandae vizuri kwa game week 9. Na jamani, tunawaomba wale ambao wanaweza kupata nafasi za kushinda waweze kujitokeza, tuweze kuwapa zawadi zao. Hatutamani watu washiriki katika FPL Swahili, lakini wanapopata nafasi ya kupata zawadi wakae pembeni. Hapana, tunatamani waendelee kupata zawadi zao. Mpaka wiki ijayo, ulikuwa nami Ramadhani Mwanana na nawatakia maandalizi mema ya game week 9. Na kama itakupendeza basi unaweza ukatupa kikosi chako hapo katika komenti hapo chini, tukaona kikosi chako kiko imara kiasi gani, wachezaji gani tunaweza tukakushauri kuwabadilisha ili uweze kuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi bora kuweza kupambana katika mwezi huu Oktoba. Tutakapoingia mwezi Novemba basi tutapeana taarifa ya mid-season pale Disemba, mshindi atachukua nini, Tutapeana taarifa zaidi Novemba itakapofika. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya FPL Swahili kupitia Raha Media pale YouTube, like, share, weka komenti zako za kutosha ili uweze kuwa ni mmoja wa watu ambao wataweza kupata zawadi za kutosha kutoka FPL Swahili. Nikutakie maandalizi mema ya Game Week 9.